Mitandao ya kijamii ina nguvu kubwa sana. Taarifa inaweza kuanza kimasihara tu, lakini mwisho wa siku ukakuta imesambaa kila kona. Wengi wamekuwa waathirika. Kuna wale waliochafuliwa kupitia mitandao ya kijamii na wengine wakapata fursa kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii kama kina Pierre, Dr. Shika, Harmorapa na wengine wengi tu. Karibu kwenye e-trending ya Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kisha una drop comment yako, kulike na kushare. Kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram na Twitter kumekuwa kuna ujumbe unaosambaa ambao umeandikwa na bloga mkubwa nchini Kenya anayefahamika kama Robert Alai, ambaye yeye aliuandika kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter akimtuhumu msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na gavana wa Mombasa ambaye anafahamika kwa jina la Gavana Joho. Robert Alai ameandika maneno haya: Ommy Dimpoz didn't thank Joho for the treatment. The two men dated for a long time. It was coded message. Guy was missing his lover. Maneno haya tunaweza kuyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili kama ifuatavyo. Ommy Dimpoz hakumshukuru Joho kwa ajili ya matibabu. Watu hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu. Jamaa alikuwa amemisi mpenzi wake. Ni jambo gumu Kiafrika unaposema watu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na watu wa jinsia moja. Ina maana gani? No comment. Robert Alai ni moja kati ya mabloggers wakubwa sana nchini Kenya ambao wanaheshimika pia. Ujumbe huu umeweza kuteka hisia za watu wengi sana, hasa mashabiki wa Ommy Dimpoz, wakimtaka msanii huyo kulizungumzia swala hili ambalo Ommy Dimpoz mpaka sasa amelikalia kimya na kutotoa kauli yoyote. You can drop your comment hapa chini kuhusu hii taarifa ya huyu blogger kutoka nchini Kenya. Ungekuwa wewe ndiyo mshauri wa Ommy Dimpoz, ungemshauri afanye nini? Maana hii ni tuhuma nzito sana. You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.